Nimechukua muda mrefu sana kwa hakiki. Niongea ukweli, mfumo sikuupenda kama mwenyekiti wenu. Nimeongea sana na katibu hapa kwamba mfumo hata kwenye chama haujatumika mfumo kama huu. Ukiwa mkweli lazima uchukiwe. Tumekaa hapa na njaa, lakini mfumo CCM oye! Huu mfumo leo namuita Amina. Amina yuko kwenye kitambulisho hicho, hana picha, hakuna picha. Mimi ningeona tungewapa wale makatibu wa kata, tungewaamini kama tulivyoamini na nyinyi wawape vitambulisho vyao. Wenzetu wadogo wanamalizia, Temeke wanamalizia, sisi tumechelewa. CCM oye! Lakini lingine, ndugu katibu wa chama na katibu wangu mkurugenzi wa uchaguzi, lazima nizungumze haya. CCM oye! Ndugu zangu, mimi niwashukuru, mmenilea vizuri sana kwa miaka 5. Nimekaa mmenilea vizuri, nyie mlikuwa walezi wangu. Kila jambo mlikuwa mnasema nilifanya nikalifanya. Lakini tuachane na siasa za mitaani, tuachane na madalali wanaopita pita mitaani, wanaotukana viongozi wa umoja wa vijana. Tuachane nao hao, hao wakitaki mema Chama cha Mapinduzi. Nionyesha hili 2029, 2020 tuligaragara chini wote kulitakia Chama cha Mapinduzi ushindi. Ni wenyewe mashahidi. Wengi walikuwa wanasema padogo pakubwa, padogo hapo, mpaka padogo hapo. Sio ndio nini? Mlikuwa mnagaragaza chini. Uongo kweli? Lazima chama kituheshimu sisi. Leo mwenyekiti ajaye wakianza kugaragaza walikuwa wananigaragaza mimi na atakuwa fake. Vijana lazima kuwa na msimamo. Miaka 5 kuna watu wanakubeza kwamba tutafanya kitu. Wengine ni viongozi humo humo, wengine ni viongozi wa serikali. Ndugu zangu, niwaambie, si mjini hata kwa mwenyekiti wenu hapa, atakayepatikanika yoyote yule mwenyekiti wenu atatukanwa kama mimi. Lazima tumheshimu mwenyekiti wetu, viongozi wa chama na viongozi wote wa serikali lazima waheshimu umoja wa vijana. Msiniheshimu mimi, lakini unaheshimu kiti. Nitakapoondoka mimi nitukaneni, nitukaneni kama Ngoloni, lakini kipindi kile mlikuwa mnatukana nafasi ya mwenyekiti wa umoja wa vijana. Ndugu zangu, hayo tuwakuze, twende na safari yetu, tumchague mwenyekiti yetu yoyote yule ambaye atakuja mbele yetu. Katika wagombea wote 15, mimi wote nimewaona wanafaa, lakini Mungu atatenda miujiza. Niwapongeze vijana wangu waliotiania wote 15 pamoja na nafasi za wajumbe wote. Najua wanajitambua, waliona watakitumikia chama vizuri, watatufanyia kazi vizuri pamoja na vijana. Sasa mwenyekiti atakuwa huyu mmoja. Vijana wangu, najua wote ni wadogo zangu. Mimi nimekimbia huko kwa sababu ya umri. Sasa yoyote kama umri umezidi alipita ni mdogo wangu. Wadogo zangu, mambo vipi? Msiwe na pressure. Nafasi hii inapangwa na Mwenyezi Mungu. Kipindi cha miaka 5 sisi umoja wa vijana, namshukuru kaka yangu Anta Mwakifuna, walitutunzia uwanja wetu ndani ya soko. Akaja Tumaini Mwakatika, namshukuru sana. Ndio alinikabidhi hiki kiti, akatutunzia uwanja wetu pale ndani ya soko. Nilipokuja mimi nikaujenga kule, nikajenga klabu 4, hadi sasa tunaingiza hela kwa umoja wa vijana. Bila Anta, bila Tumaini, ndio alionyesha dira kwamba huu ni uwanja wenu. Lakini kuna watu wanameza nafasi hizi, jitihada hizi. Ndugu zangu, mwenyekiti ajaye lazima uwe mkali, lazima wasemee wenzio. Tunarudi tena, tumefanya makambi. Ndugu zangu, mwenyekiti ajaye jitahadharishe na makambi. Makambi ni gharama, ni gharama kubwa.
Tumefanya makambi, ni jitihada ya viongozi wetu wa wilaya. Tumefanya makambi wapi? Bunyonye. Tumefanya kambi wapi? Ngeke. Watu wanasema hamna kitu kwenye kampeni. Nyie viongozi wa wilaya na kata ndio mko mnagaragara chini, mtakia mjumbe Kinanasa au mbunge wa Kyela? Tujiulize, ni nyie mko mnagaragara chini? Ni sisi vijana. Tumeenda Chunya kule tumepigwa na mbu. Kwa nini msijali vijana? Kwa nini msijali vijana? Kwa nini maneno maneno mengine mengine hata kama sikunyoka vizuri? Mnaandika kijana wetu kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, majungu ya nini? CCM oye! Ndugu zangu, hapa sasa tunaenda kuchagua viongozi wetu. Tuachane na pesa za mitaani. Kuna wengine wakubwa, umri umezidi, wamekuja eneo hili kupiga piga kampeni, wale tunapake. Hawezi kutuingilia sisi. Hawezi mtu mkubwa kiongozi wa chama anakuja mchagua fulani, mchagua fulani. Huu sio uongozi, sio chaguzi cha Chama cha Mapinduzi. Watu waachie vijana, tuna nafasi. Tukikosea tumekosea sisi. Tukipatia tumepatia sisi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.